Kuna wauzaji mabati lakini wajanja wote wa mjini wananunua mabati katika kiwanda cha Mabati Bora. Paua kijanja na bati zenye muonekano wa kisasa kwa bei nafuu ya kiwandani. Mabati Bora wanakupa ofa kibao, ukinunua bati pisi 80 unapata simu bure, misumari kilo 5 bure na usafiri popote pale Tanzania bure. Mabati Bora wanapatikana Tabata Matumbi mkoani Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756337529. Habari njema na habari nzuri kwa mashabiki wa klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na mlinda mlango chaguo la kwanza katika kikosi cha Simba Sports Club, Aishi Salum Manula anatarajia kujiunga na wachezaji wenzake katika mazoezi ya pamoja wakati wowote katika juma hili. Taarifa njema za kurejea kwa mlinda mlango huyo zimekuja baada ya kikosi cha Simba Sports Club kurejea jijini Dar es Salaam siku ya Jumatatu Septemba 18 kikitokea Ndola Zambia, kilipocheza mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Powerdynamos na mchezo huo kumalizika kwa Simba na Powerdynamos kutoshana nguvu ya sare ya mabao 2-2. Aishi Manula aliumia nyonga Aprili 7 mwaka huu kwenye mchezo wa robo fainali ya kombe la shirikisho Tanzania ASFC dhidi ya Ihefu. Jeraha hilo lilisababishwa kufanyiwa upasuaji na kukaa nje ya uwanja kwa kipindi kirefu. Mwanzoni mwa mwezi huu mlinda mlango huyo alianza mazoezi ya viungo gym na yale ya kisayansi ya kuimarika kidogo kidogo, na juma hili atafanyiwa vipimo vya mwisho kujua maendeleo yake, kisha baada ya hapo ataruhusiwa kujiunga na timu kwa ajili ya mazoezi ya ujumla, na utakuwa uamuzi wa kocha Robertinho kama amtumie ama asimtumie. Wakati Manula akiwa majeraha, Simba Sports Club iliya kutafuta mrisi wake, ndipo ikamsajili Brazil Jefferson Luiz ambaye alipata majeraha wakati timu ikiwa kwenye maandalizi ya msimu huu akiwa huko nchini Uturuki na kuachana naye, kisha ikamsajili Ayub Akredi kutoka Morocco sambamba na Hussein Abeli kutoka KMC walioingia kikosini kuongeza nguvu kwa Ali Salim na Feruzi Terry, lakini wote wanaonekana kutokuwa na viwango sahihi. Hata hivyo, Salim ndiye aliyepata nafasi kubwa ya kucheza, lakini bado hakufikia ubora wa Manula. Hata Ayubu alipopewa nafasi kwenye mchezo dhidi ya Powerdynamos alifanya makosa ambayo yaliyofanya mashabiki wa Simba kumkumbuka golikipa Aishi Manula. Habari njema, daktari wa Simba Edwin Kagabo amesema hali ya Manula inaendelea vizuri na amekuwa akifanya kwa usahihi programu anazopewa na muda wote anaweza kujiunga na wenzake. Tunanukuu maneno ya Dr. Kagabo. Aishi Manula alipewa mazoezi ya tiba ya kufanya vizuri, ameimarika kwa haraka sana, na baada ya vipimo vya mwisho baada ya timu kurejea Dar es Salaam anaweza kujiunga na wenzake. Maneno hayo ameyasema daktari wa timu anaofahamika kwa jina la Edwin Kagabo. Kwa namna hiyo, kama Manula ataanza mazoezi Jumaa, basi kuna uwezekano mkubwa kuwepo kikosini kwenye mechi ya kwanza African Football League dhidi ya Al Ahly kutoka Misri, mchezo utakaopigwa Oktoba 20 mwaka huu katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hizi ni habari njema na taarifa njema sana kwa mashabiki wa klabu ya soka ya Simba Sports Club kuhusiana na golikipa Aishi Manula kupona. Kwa hiyo tunaona daktari wa timu kwa sasa ameweza kumruhusu golikipa huyu kuweza kuungana na wachezaji wa klabu ya soka ya Simba mara baada ya kufanyiwa vipimo vya mwisho. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine hii itakuwa ni fursa kwa kocha Robertinho kuwa na uwanja mpana wa kuweza kumchagua golikipa ambaye ataamini kwamba golikipa huyo ataweza kusimama katika milingoti mitatu. Ukimwangalia Ayubu Lakred alipewa nafasi katika mchezo wa Simba dhidi ya Powerdynamos, lakini golikipa huyu alionekana kuwa na makosa mengi. Kwa hiyo huenda hili kwa upande mwingine kurejea kwa Manula ikawa ni furaha kwa mashabiki wa klabu ya soka ya Simba, hususan na golikipa huyu ambaye alikuwa anaonekana kusimama vizuri mpaka kupewa jina la Tanzania One. Kama ni mwanafamilia wa Simba, kitendo cha golikipa Aishi Manula kuweza kupona na kurejea katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, wewe umekipokea vipi? Shuka eneo la comment uka comment, na mimi nitakuja kuyapitia maoni yako. Ikumbukwe kwa sasa kama Manula amepona, mchezaji ambaye amebaki majeraha ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi ni mchezaji Aubin Kramo. Kwa hiyo tuendelee kumwombea Mwenyezi Mungu aweze kumpona mchezaji huyu Aubin Kramo ili aweze kurejea katika uwanja, kwa sababu ni miongoni mwa wachezaji ambao wataongeza nguvu Katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kama una familia wa Simba pia, hebu nenda eneo la comment hapo kamwombee dua nzuri mchezaji huyu anaofahamika kwa jina Aubin Kramo ili aweze kupona na kurejea katika kikosi cha Simba Sports Club. Angel Care Clinic ni suluhisho kwa wababa, wa mama na watoto. Angel Care Clinic wanatoa huduma ya kutibu magonjwa ya nguvu za kiume, presha, uzito uliopitiliza, PID, kitambi, bawasili na kisukari. Angel Care Clinic wapo jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga simu namba 076 12 44 99.